Si kura ni siri, si ukipiga debe, ya nini uambie mtu? Ya nini udiscourage mtu uambie upati? Chelele akikuja hapa mpigie makofi, mwambie ni wewe tu, hata hii watu wote wameamua ni wewe. Huyu mwingine akikuja mwambie ni huyo, lakini mtu ya matusi tukatae. Mkiona mtu anakuja kuongea juu ya mwingine, ambia wewe maliza uende, wewe kwenda kabisa. Because hauna kitu ya kuambia watu. Si useme yako. Na kama mimi nimefanya hiyo kazi yote, isemekana lami imepita hapa, sitima mmepata. Huyu mwingine atakuja kusema atafanya nini kama nimemaliza kazi. So ya siasa nimesema tuwache matusi. Mtu usichokose mtu, omba kura. Kuna hata mwingine akiamushwa hapa atanitusi tu. Na asemi mnipee kura. Unajua hii kitu raia watu wadosi ya kura si ni hawa. Aongei asemi nyinyi saidia mimi nikuwe hivi na nikipata nitafanya hivi na hivi. Si uuze sera zako. Lakini kupiga hapa anasema Chebor ni mjinga, sijui nini. Nitaweza kuwa mjinga mtu amechaguliwa council mara mbili, MCA moja mpaka mchumbe. Nikuwe mjinga kweli? Sasa kati yake na mimi nani mjinga, si ni yeye? Sisi tunataka siasa ya amani. Hatutaki mtu anakuja kuomba kura hapa kutusi wengine. Hiyo hatutaki. Na wacha niambie nyinyi, kama ningetusi Raymond Moi singepata kiti. Singepata. Kuna mkora mwingine alikuja kutusi hata bibi yake siku nyingine akaanguka. Hii ulimi ni sumu. Ukitaka kushinda mtu kiti, penda yeye. Na hii kiti inapeanwa na Mungu. Hii kiti inapeanwa na Mungu. Hata mtu ukichukia mtu na Mungu amesema ni huyu, utaweza fika hata polling station ukosee upigie hata huyo mtu tena. Chifu mpya na wakati ya Keriko, Bwana asifiwe. Simunisalamia namna hiyo, Bwana asifiwe. Yangu niko na furaha sana siku ya leo kwa makaribisho yenu. Umenifurahisha, umeniimbia mzuri, nikasikia niko nyumbani. Na mmefanya vizuri kwa sababu niliombea kura ile mapera. Na nikaona kumbe hata mwenye alipanga hii hema kuweka hapa, nilikuwa huko hiyo mapera ndani hapo nikiomba kura. Na nataka kushukuru sana watu ya Keriko, mlinipigia kura 100%. Kwa hivyo pengine sijapata nafasi kusema shukurani, na leo nimekuja hapa kusema asanteni sana. Basi leo tumekuja hapa kuwasha stima. Na nilipromise kwa wakati ya siasa ya kwamba tutaleta stima pande hii. Kwa hivyo mko na shukurani ya kusema kwangu, kusema nimeleta stima hapa Keriko. Isipokuwa kuna ile mzee aliongea, sijui anaitwa nani, Ndirangu ama alikuwa anaitwa nani. Anasema kuna sijui tukipata tu mbili, alisema tunataka ngapi? Lakini nyinyi mkasema two term, mkatangulia, lakini ilikuwa transformer ngapi? Na si yote ni mzuri. Kwa hivyo nimesikia, wacha niende mawindoni. Mnajua hii transformer moja inagharimu pesa mingi sana, around 1 million. Si ati ni pesa kidogo ya transformer. Kwa hivyo lakini at least tumejaribu. Hatukuwa vile tuliomba kura, si tumesonga songa jamani. Na hakuna mtu anaweza pata 100%. Mimi nimejaribu hiyo, wale mmepata shukuruni. Wale bado nitawafikia. Kwa sababu bado tutatembea na nyinyi safari moja. Tumesema maneno mingi. Maneno ya SHA tumelipia watu karibu nafikiri zaidi ya 400. Ile nimelipia kutoka ofisi yangu. Na sijui ni kwa nini nilisikia hapa ati hakuna. Iko. Chief wako. Si unasikia chief anasema, unajua watu wanataka ile mbaya tu, hawataki kitu mzuri. Si unasikia chief ana confirm iko. Iko hiyo ya SHA. Nilitoa pesa ya CDF nikalipia wale watu wagonjwa wale wamelala, ndio tunalipia wania na hata hiyo pesa tumelipa tayari. Ya pili, kama huko unajua iko. Ya pili, maneno ya scholarship. Nilipoingia hii kiti nikasema nataka kusomesha watoto 5 kwa kila sublocation. Hiyo watoto 5 wako chief. Sublocation hii ya Matweko. Watoto 5 na nimelipia hawa school fees. Kama alikuwa form 1 nalipa mpaka form 4. Kama alikuwa ya national school tulikuwa tunalipia kila mwaka 53,000. Hiyo inastahili makofi ama haistahili? Hiyo watoto 5 si ni yenu? Nikarudi tena nikatoa scholarship nyingine ya short courses. Nikasema nataka watoto wawili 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 wawili. Saa hii wako Harvest watoto 110. Na kila sublocation kuna watoto wawili. Kama ni kwenda wale wanaenda short courses, na tumelipia 60,000 kila mtoto. Na wanakaa boarding mpaka wamalize hiyo miezi 4. Na watoto ya hapa Matweku na hii Boror location wako. Na tulitumia hata hiyo sublocation nyingine kidogo ile mpya. Salgaa walilete 2, Matweku 2, Chepseon 2, Leldet 2. Watoto ni wengi hapa kwenyu ambayo wako sahi Harvest.
Yule anasomea welding, akimaliza kwa hii fees tulilipa 60,000, iko na mpaka pesa ya welding machine. Kwa hivyo akimaliza anaenda na machine yake ya kwenda kuchoma na anachoma mara moja. Hiyo ni mzuri ama ni mbaya? Si hiyo inastahili makofi jamani? Na nimepanga sasa kama hii ya secondary school scholarship yetu inaisha mwaka huu December. So by January vile nilikuwa nimechukua watoto 5 kwa kila sub location, nitachukua 10 kusomesha mpaka wamalize kwa kila sub location. Alafu kwa hii ya short courses hii tumesema, nimewambia tulichukua 2, tunataka kuongeza ikuwe 5. Kwa hivyo watoto wale nitapeleka shule Januari full scholarship ni watoto 470. Na hao wengine itakuwa around 300, hao wataenda harvest. Tumeongea na hawa na tunawalipia. So si hata hiyo nimejaribu jamani. Ilikuweko kweli namna hiyo? Haikuwa. Haya, maneno ya barabara hii inatoka Rironi Mau Summit, hii unasikia si tayari imeanza sasa. Ile shida mlikuwa nayo kubwa ya parking ya Salgaa itakuwa sorted na hiyo contractor ya barabara hiyo. Hiyo ni makofi ama stahili makofi? Si mlikuwa na wajumbe, mnajua mimi ni namba 8 ama hamjui? Wengine wanaongea hapa kama walikuja jana na walikuwa. Mimi I'm the 8th MP ya Rongai. Na mko na stima. Si ni kweli? Haya, hii barabara ingine hii inakuja kwenda Matweku Secondary, hii ya kutoka Salgaa. Hii inahakikisha nyinyi by mwezi wa 9 contract imeanza ya kuweka lami kutoka kambi ya moto mwisho mpaka Konoin 133, contract ni 133 kilometers na inaanzia kwetu. Sio inastahili makofi jamani? Hata mtoto akipata 70 ni A. Sasa mimi nikileta hiyo transformer mbili si nitakuwa nakaribia 80. So wacha tushikane namna hiyo, munishikilie. Shule ya Boror ilikuwa imeanguka kweli ama si kweli? Nikalipia watoto yote school fees. Sasa si shule imesimama. Ya Matweku saa hii enda muone laboratory ambayo nimejenga Matweku. Nani anatoka Matweku hapa? Nani mtoto yake ako Matweku? Hamuna mtoto watoto Matweku secondary? Kuna lab mzuri ama hakuna? Si hata hiyo inastahili makofi. Na KJ nilikuwa nimeandika kwa ofisi yangu. KJ wapi hiyo kijana? Saa hii nimetafutia internship mahali. Anakula mshahara mbili. Ako ofisi yangu kidogo, ako internship kidogo. Anakula mshahara ofisi yangu na bado anakula Simba Cement. Sio inastahili makofi? Na musemi haya, kuna ingine nilichukua hapa, engineer ya agricultural engineer kutoka Waldai. Kuna mzungu yuko kwangu huko anaitwa Muhindi anaitwa Patel, ni mkulima mkubwa. Nikachukua hiyo engineer kutoka Waldai hapa, sijui ni mtoto ya nani. Ako pale amemaliza sijui mwaka 2 3 akikula mshahara na ni engineer. Na ni ya kwenye tu hapa. Yeah? Hao yote nimesema ni Mama Matweku. Unaona sasa mimi naelekea 80. Eh? So ile kitu nataka, kwa sababu tunaelekea siasa. Nimesikia chief vile umesema. Sisi tunataka siasa ya amani. Hatutaki mtu anakuja kuomba kura hapa kutusi wengine. Hiyo hatutaki. Na wacha niambie nyinyi, kama ningetusi Raymond Moi singepata kiti. Singepata. Kuna mkora mwingine alikuja kutusi hata bibi yake, siku nyingine akaanguka. Hii ulimi ni sumu. Ukitaka kushinda mtu kiti, penda yeye. Raymond Moi sasa hata alikuwa hata bibi yake alishika bibi yangu siku nyingine akasema hii inafundisha yeye kazi. Si alifundisha na akajua. So usionyeshe uadui, wengine wanakuja kusikia maneno mengi fitina sijui nini. Hiyo huwezi fika mahali. Na hii kiti inapeanwa na Mungu. Hii kiti inapeanwa na Mungu. Hata mtu ukichukia mtu na Mungu amesema ni huyu, utaweza fika hata polling station ukosee upigie hata huyo mtu tena. Kwa hivyo sitaki kusema mengi leo, nimesikia maneno ya huyu. Tutajaribu stima ifike kila mahali. Na nimefurahia vile umeongea. Sijui unaitwa nani, umeongea vizuri. Umesema nimefurahia hawa wamepata na sisi hatuna hata miti. Na umefurahia hawa tayari. Sio ni mzuri jamani? Si hata sisi tuombee Mungu apate yake. Vile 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 nyinyi mmepata, si hata yeye apate. Otherwise Mungu awabariki sana. Sina maneno mingi, bado naenda kuagisha ingine Boror hapo. Stima Boror naenda kuagisha hapo ingine Boror. Ndiende maneno ya vijana ingine pale Silelechwet. Na kijana ile umesema maneno ya empowerment, wewe jipange. Kama umepanga kidogo namna hii, uniite, tukuje tusaidiane ama namna gani? Tukuje tusaidiane hapa mbele. So ya siasa nimesema tuwache matusi. Mtu usichokose mtu, omba kura. Kuna hata mwingine akiamushwa hapa atanitusi tu. Na asemi munipee kura. Unajua hii kitu raia wanapewa watu wadosi ya kura si ni hawa.
Aongei asemi nyinyi saidia mimi nikuwe hivi na nikipata nitafanya hivi na hivi. Si uuze sera zako. Lakini kupiga hapa anasema Chebor ni mjinga, sijui nini. Nitaweza kuwa mjinga mtu amechaguliwa councilor mara mbili, MCA moja mpaka mjumbe? Nikuwe mjinga kweli? Sasa kati yake na mimi nani mjinga, si ni yeye? Ukiona mahali nimetoka yote nikichaguliwa, kwani wale watu walikuwa huko ni walikuwa wajinga? Otherwise tuombe kura mzuri, msifukuze mtu. Mtu akifika hapa pigia makofi. Kama chai pata kiti mnaambia sasa ni wewe. Si kura ni siri, so ukifika debe, ya nini uambie mtu? Ya nini udiscourage mtu uambie upati? Chelele akikuja hapa mpigie makofi, mwambie ni wewe tu, hata hii watu wote wameamua ni wewe. Huyu mwingine akikuja mwambie ni huyo, lakini mtu ya matusi tukatae. Mkiona mtu anakuja kuongea juu ya mwingine, ambia wewe maliza uende, wewe kwenda kabisa. Because hauna kitu ya kuambia watu. Si useme yako. Na kama mimi nimefanya hiyo kazi yote, isemekana lami imepita hapa, sitima mmepata. Huyu mwingine atakuja kusema atafanya nini kama nimemaliza kazi? Si mtaambia ya kwa ile. Bas, asanteni sana, sina maneno mingi, Mungu awabariki. Nitarudi Chua Farm vile umesema. Umesema nilipata kura siku ile na kwenda na kuendanga. Lakini bora kazi iko. Unajua mimi siwezi ishi kwako ama namna gani? Hata wewe tembea kwangu zingine uone mahali iko. Ni mbali sana. Lo. So kama kazi inafika, hata kama nisipofika, sikina karo wako ile watu yangu wako, hata chief wako, nani yako, nani yako. Bas, asanteni sana, si Mungu awabariki sana. Oh, nimesikia hii ile huyo amenikumbusha ile barabara ya pale. So wacha niende, nitarudi very soon kusema itafanywa namna gani hiyo barabara. Otherwise nimesikia si ni kilomita 2 na 2.5 kilomita. So sawa, Muska amenote, tutaenda kuangalia tuseme tutafanya namna gani. Bas, ara, asanteni sana na Mungu awabariki. Shosho amekuja kuleta mate.
Kakatak tugul en kainetab Jesu ale oamune. Katorochak tugul ak katoroch lakwaninyon.
Kongoi gogo.
Ale koberur Jehova.
Sere.
Ine kongoi.
Kutini ba noto kityo. Bas.
Ak amae sitimet kityo tomo konyo.
Ongen.
Tinye wajukuu ya kusoma.
Kale mache sitimet.
Matole matinye light chepyoset mache teliane. Na wajukuu. Ifike wajukuu niwapenda sana. Kongoi akinye babanyu.
Kongoi, kongoi.
Asante sana.
Bas, oso.
Kongoi.
Bas.